E bana, jambo lolote ambalo linahusiana na ndoa, hilo ni jambo special kabisa kwa ajili ya mume pamoja na mke. Na MC Pilipili ametuacha na maswali mengi sana wa Tanzania, lakini kwa bahati mbaya sana lawama nyingi sana sasa hivi zinamwangukia huyu mwanamke ambaye alikuwa katika mahusiano na MC Pilipili, na kwa bahati nzuri mwaka 2019 2018 pale MC Pilipili alifunga ndoa na huyu mwanadada anaitwa Cute Mina. Ni mwanadada mrembo, ana kila aina ya sifa ya kuitwa mwanamke. Sasa bana, MC Pilipili ametuacha na maswali mengi sana wa Tanzania, na hadi sasa hivi hatujui kwamba MC Pilipili na huyu mwanamke walikuwa tayari kwenye mahusiano ya kimapenzi bado au walikuwa tayari wameachana. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anajiuliza sasa hivi, kwa sababu huko mtandaoni lawama zote zimebaki kwa mke wa MC Pilipili. Jana hapa ilikuwa ni mida ya amini, ni leo alfajiri kabisa, ilikuwa kwenye mida ya saa 9 alfajiri, baada ya mwanamke huyu kupata taarifa ya kifo cha mumewe, basi moja kwa moja ameposti picha mbalimbali kwa Instagram akiwa kama anaomboleza kifo cha MC Pilipili. Lakini kilichomkuta huyu dada huko mtandaoni kiukweli kabisa ni jambo zito sana. Huyu dada ameshambuliwa na comments za wananchi wenye hasira kali kabisa, na kila mmoja anaongea yani kwamba yeye ndo chanzo cha MC Pilipili kupata mawazo mengi sana. Na of course MC Pilipili kuna interview mbalimbali ambazo alishawahi kufunguka kwamba anasumbuliwa na depression, na watu wengi wanasema kwamba huyu dada ndo chanzo cha kuharibu maisha ya MC Pilipili na ikapelekea MC Pilipili kupata depression na vitu kama hivyo. Yote hayo huyu dada analalamikiwa na watu wengi sana. Sasa alijipostia picha nzuri tu akiwa na anaomboleza, lakini cha kushangaza zaidi kila mmoja amemgeuka na anasema kwamba huyu dada ni mbaya na vitu kama hivyo. Lakini unajua siri ya ndoa anayejua ni mke na mume. Sasa hapo pengine sisi hatujui kwamba ilikuwaje MC Pilipili pamoja na huyu dada wakaachana, na mkorofi alikuwa ni MC Pilipili au mkorofi alikuwa ni huyu dada. Na mara nyingi inasemekana kwamba marehemu huwa asemwi. Hilo ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Lakini cha muhimu sasa hivi tu ni kumwombea MC Pilipili akapumzike salama, lakini pia huyu dada jamani, tumpumzishe. Unajua sasa hivi ana mawazo mengi sana, hivyo matusi na maneno ya kejeli kwa huyu dada hayapendezi. Hilo ni jambo la wazi kabisa. Lakini huyu dada pengine jambo la muhimu sana ilibidi tu aweze akafunga zile comment Instagram, asiweze kuziona hizo comments kwa sababu ni comments nzito sana na mashabiki wana hasira sana huyu dada, na wanasema kwamba huyu ndio chanzo na vitu kama hivyo. Na unakumbuka jana kuna hii hapa picha fulani ambayo imesambaa sana Instagram ikimuonyesha huyu dada kama alikuwa ni mjamzito hivi, na watu wengi wanasema MC Pilipili alivyoiona hiyo picha ndiyo ambayo ikapelekea kuwa na pressure kubwa sana. E bana, mimi nisiwe na maneno mengi sana. Hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana.